Tupo Mwakilembe kama tupo, lakini tulikuwepo huko tokako, tunasema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hakuna.
Na
Ndiyo mwalimu wa neno la Mungu.
unaposema amani hiyo iko mbinguni peke yake, kwani Marekani haina amani? Mbona Marekani tunasikia imeleta amani Kongo?
Mwakilembe, amani, Marekani hawezi kuleta amani Afrika.
Sasa ndo tunaambiwa ameleta amani.
Marekani hawezi, Mwakilembe, yaani Marekani hawezi kuleta amani Afrika, hilo jambo haliwezekaniki. Ni kama vile zamani tunavyokuwa tunafundisha watoto wetu huko madarasani, tunasema colonialism never intended to develop Africa. Ifahamike ya kwamba Marekani, yani mtu atoke Marekani awaletee amani nyinyi wa Afrika,
Ndio.
matatizo makubwa na ni hasara kubwa katika ubongo wa mtu mweusi ambaye anaamini ya kwamba amani ya Mwafrika atakuja nayo Marekani. Ni ujinga na ni akili mbovu na ni matumizi mabaya ya mamlaka na madaraka, matumizi mabaya ya elimu ambayo tumeisomea huko, kwamba eti amani atakuletea mtu mwingine. Bahati mbaya sana, Wakongomani na wenyewe elimu ya ulimwengu hawajui. Bahati mbaya sana, Wakongomani wenyewe wameendelea kufanywa kuwa wajinga kwa miaka mingi. Angalau mataifa mengine yameamka kidogo, mataifa mengine angalau tunaamka amka kidogo angalau, lakini Wakongomani hata basi kulinda nchi yao, kulinda utu wao, kulinda rasilimali zao, basi tunaibiwa. Ndio tunafahamu kila nchi wamejaa wazungu, tunafahamu Waafrika nzima tumebanwa, tunafahamu. Lakini basi angalau basi hata ile punje, hata tone la kufurahi na kusherekea basi kwamba wewe ni Mkongomani. Unajua Mwakilembe, Wakongomani hawafurahii Kongo yao.
Ni kweli.
Wakongomani yani hawafurahii Kongo yao zaidi ya mateso, zaidi ya mabomu, zaidi ya kuona wao kwa wao, zaidi ya rushwa, zaidi ya mambo ya hovyo, zaidi ya mapinduzi. Wakongomani bado ni wale wale wa miaka ile. Nakumbuka mwaka 1961 taarifa inasema kwamba Che Guevara de la Serna aliwahi kwenda hapo Kongo kwenda kumsaidia rafiki yake aliyekuwa anaitwa, kwenda kulipa kisasi kwa kifo cha rafiki yake Patrice Emile Lumumba, ambaye baada ya kifo chake mke wake aliandamana akiwa uchi wa mdudu akipinga mauaji ya nani? Mauaji ya mume wake. Alisema Wakongomani ni wavivu. Wakongomani ni wavivu.
Che Guevara huyo.
Wavivu. Wakongo wameshindwa kupigania nchi yao, ni wavivu. Wakongomani bado hawajatambua nini umuhimu wa mapinduzi.
Yeah.
Wakongomani bado hawajatambua nini umuhimu wa mabadiliko, Mwakilembe. Wakongomani ni wale wale siku zote, hata uwasaidieje hawasaidiki. Hasa mwalimu atufahamu ya kwamba ni karma inawatafuna, ni karma inawatafuna Wakongomani, au kuna changamoto gani hapo katikati? Hatufahamu ni kwamba wanalaana inawatafuna, laana ya Patrice Lumumba, hatujui nini kipo hapa katikati. Ni Isaya Benson Mwakilembe. Umesema swala zima la amani, amani haileti. Umenichokoza kuniambia kwamba eti Trump eti Marekani anawaletea amani Wakongomani. Amani huwa haileti. Amani huwa hawezi kuletea mtu. Amani huwa inapiganiwa. Amani huwa inatengenezwa na wewe mwenyewe husika. Mtu mwingine hawezi kuletea amani. Wakongomani kwa bahati mbaya sana wanapigwa tu kama mpira wa konda, wanachezewa tu danadana ovyo ovyo. Viongozi wanarushwa, viongozi hawajitambui, viongozi ohehahe, akili kichwani hakuna. Nilisikia ripoti juzi ya kwamba wanamfungulia mashtaka nani anaitwa yule nani yule
Constantine Mutamba,
Constantine Mutamba, kwamba amehusika sina ufujaji wa pesa si milioni ngapi, kwa anafunguliwa mashtaka na yeye. Nikagundua kwamba kumbe Kongo ni vichaa, kumbe Kongo ni wenda wazimu. Marekani anaiba madini Kongo, China anaiba madini Kongo, Mfaransa anaiba madini Kongo, wako wauni Kongo.
Yako mataifa zaidi ya 100 Kongo wanaiba Kongo, wanahangaika na Mutamba. Wanahangaika na Mutamba Kongomani Mwakilembe. Ndio ujue akili hakuna. Yaani mwizi wao, yaani mwizi wa nchi yao hawamjui, wala kuangana na Mutamba. Yaani mwalimu, umesemaje sasa? Sema nikusikie, sema nikusikie ndugu yangu, sijakusikia. Umeanza vibaya kunichokoza. Umeanza vibaya. Unazungumzia amani ipi sasa?
Mimi unajua ni nini bwana?
Ndio.
Ni mkataba ambao wanasema kuwa umewekwa baina ya Rwanda na Kongo, lakini mkataba ambao Donald Trump ameuingilia kati, na niliona baadhi ya watu Kongo wakiwa wanasherehekea kuhusiana na huo mkataba wa amani ambao umewekwa. Sisi kuwa Kongo imekuwa ikiishutumu sana Rwanda kuingilia masuala ya usalama, kukosekana kwa usalama katika taifa la Kongo, na serikali ya Kongo ikiwa ni pamoja na rais wa Kongo wa sasa ndugu Felix Etienne Tshisekedi, wamekuwa wakiishutumu sana Rwanda kuwa ndiyo inayosababisha hizi vurugu zote. Sasa ndio maana nikasema wewe unaposema amani hiyo iko mbinguni peke yake, wakati Marekani anatoa amani Kongo, inakaaje hiyo?
Marekani kwenyewe hakuna amani. Mwalimu, nilisikia ya kwamba umesema hapo Trump alisherehekea juzi ya kwamba yeye ni mleta amani duniani.
Ndio.
Amesimamisha vita vya Israeli na Irani. Ni ujinga. Ni ujinga. Amesimamisha vita vya Israeli na nani? Na Irani. Na madai ya kwamba yeye kama yeye Trump ameleta amani duniani. Akajisifu ya kwamba pia vile vile ameleta amani Kongo Mashariki. Amani ipi? Amani ipi Kongo Mashariki? Amani ipi? Ni uwizi mtupu. Ni utapeli mtupu. Ni mambo ya ajabu. Ni mambo ya ovyo, ni aibu. Mwakile. Viongozi wa Kongo Mwakilembe bwana. Yani viongozi wa Afrika walitoka hapa Kongo wakaenda si Angola, wakaenda Afrika Kusini, wakaenda si Kenya, wakaenda si Tanzania, wakaenda si wapi Katari, wakaenda si wapi wapi, sijui Ujerumani, kote huko anatafuta amani. Yaani kiongozi wa Afrika anatoka Afrika anakimbilia Ujerumani, anakimbilia si Katari, anakimbilia si Marekani, kote huko anatafuta amani. Mimi hapa sijawahi kuelewa na sijawaelewa viongozi wangu wa Afrika hapa, sijawaelewa hata siku moja. Marekani anataka madini.
Ndio.
Marekani anataka madini ya mtu mweusi. Marekani anataka madini. Sasa sikia amani, sikia amani ya Kongo. Sikia amani ya Kongo Mwakilembe. Sikia amani. Unaosikia hiyo Trump anakuambia mimi nimeleta amani ya Kongo. Sikia amani ya Kongo ilivyo. Amani iko hivi. Kongo na serikali kuu ya Kongo wataitambua Kongo Mashariki kama ni jimbo linalojitawala lenyewe. Yaani Mwakilembe nisikilize hapa. Amani aliyoleta Trump Kongo.
Ndio.
Kumbuka Kongo Mashariki baadhi ya majimbo pale mawili tu, ni mawili tu. So M23 wanamiliki majimbo mawili tu.
Ndio.
Sawa? Kongo Mashariki hayo majimbo mawili. Kongo inatakiwa itambue uwepo wa M23.
Okay.
Yeah. Nisikilize amani ambayo mnasema amani Marekani ameleta Kongo. Na Wakongomani wanatakiwa wajitambue kisawasawa. Hii sio amani, ujinga. Huu ni utapeli. Kongo itatambua uwepo wa M23. Kongo itatambua uwepo wa vikosi vya Rwanda ndani ya Kongo Mashariki. Kongo itatambua kwamba lile jimbo la Kongo Mashariki litakuwa liko chini ya udhibiti wa M23. Kongo madini yote ya Kongo Mashariki yatakuwa yako chini ya udhibiti wa makampuni ya Marekani. Kongo Itarudisha uhusiano uliopo kati yake na Rwanda. Kongo itafungua mipaka ambayo imeifunga kati yake na Rwanda. Kongo inatakiwa itambue uwepo wa makabila yenye asili ya Rwanda. Kongo haitakuwa inapaswa kuingilia moja kwa moja usimamizi. Na Kongo Mashariki itakuwa inasimamia na Rwanda, inasimamiwa na wale M23, lakini Kongo haitakuwa inahusika moja kwa moja na usalama wa Kongo Mashariki. Kwa usalama wa Kongo Mashariki utakuwa uko chini ya Rwanda ama M23. Unaelewa? Wakati huo huo Kongo inatakiwa iruhusu wafanyabiashara, iruhusu Rwanda iwe na uwezo wa kufanya biashara na kudhibiti uchumi wa Kongo Mashariki.
Ndio.
Amani hapo iko wapi? Amani iko wapi Mwakilembe kama sio uhuni? Na wakati huo fahamu ya kwamba haki ya Mungu, fahamu ya kwamba Kongo inatakiwa isitambue uwepo wa wazalendo. Wazalendo watoto wa William Amuri Yakutumba hawatambuliki. Kongo inatakiwa Kongo inatakiwa ifanyaje?
Kwenye huo mkataba.
Iwachukue wale wazalendo kuwapeleka kwenye mafundisho wapi wao wanajeshi kamili. Ama ikiwezekana Kongo inatakiwa iwadhibiti wazalendo wasiweze kupigana tena. Yaani wazalendo hawana mamlaka ndani ya Kongo Mashariki. Yaani Kongo Mashariki itakuwa iko chini ya Rwanda na Marekani. Kwa hiyo Kongo itakuwa ikubaliane na kila hali yoyote ile na masharti ya Rwanda na sio vinginevyo. Hiyo ndio amani ya Kongomani. Wakongomani, amani yenu iko wapi hapo? Hii ni biashara Mwakilembe, kama biashara zingine. Huu ni utapeli, utapeli mwingine. Hakuna amani Kongo. Felix ameuza madini ya Kongo kwa Marekani kwa madai ya kwamba anataka amani. Mwalimu wa neno la Mungu, Kongo ingekuwa na akili timamu kichwani mwao. Kongo ingekuwa na akili timamu kichwani mwao. Kongo walitakiwa wawasapoti sana wazalendo ili wazalendo waweze kuidhibiti Kongo Mashariki. Mzalendo yuko vizuri, mzalendo anajitoa, anapambana. Kongo itakiwa iwape sapoti wazalendo kuweza kuwaondoa M23 na sio kutafuta amani Marekani. Huo ni ujinga. Shirika la misaada ulimwenguni Mwakilembe linafahamika kama USAID.
USAID.
Unanisikiliza hapo? Shirika hili limefungwa rasmi.
Okay.
Kumbuka, yani ni biashara ndo natakiwa. Marekani anafanya biashara. Hakuna amani Trump anaweza akakuletea duniani. Hiyo amani ya Trump ni ya kipumbavu, ni ya kitapeli, ni ya uongo. Ndio hiyo amani anakuambia nimefanikiwa kumaliza vita Mashariki ya Kati. Umefanikiwa kumaliza vita? Amefanikiwa nini Mwakilembe? Mambo ya ovyo. Sawa?
Amefanikiwa au amekimbia?
Ni amekimbizwa, ni amepigwa, ni amedhibitiwa. Sawa? Sasa hivi yupo vitani na Elon Musk. Kuna vita vya kufa mtu. Elon Musk amesema kwamba aidha mimi unifilisi au chama cha Republican kitoke madarakani.
Hiyo ni vita nyingine tena mjini.
Niko tayari kufilisika. Trump, nitakufilisi, nitakufilisi. Amesema hivi, nifilisi sasa hivi. Kama unanifilisi, nifilisi sasa hivi.
Na nimeona anamwambia kuwa uta nini, tutapiga marufuku hizo shughuli zako za hiyo Tesla na hiyo SpaceX, alafu utarudi kwenu Afrika Kusini. Sasa hivi ndio Afrika Kusini kumekuwa kwa Elon Musk tena.
Kwa Afrika Kusini ni Myahudi yule. Kwa Afrika Kusini yule ni Myahudi. Yule sio Mwafrika Kusini, yule ni Myahudi. Kuna mzungu mwenye asili ya Afrika.
Ndio hapo sasa, maana ni maneno ya Donald Trump haya.
Ni mbaguzi. Trump anaendeleza ubaguzi, na ndio maana aliwahi kuzungumza Pastor Martin Monela ya kwamba Adolf Hitler alivyoanza kudina Wayahudi, yeye alifikiri kwamba watu wengine wako salama. Akashangaa Adolf Hitler ameanza kudina Wahindi, akajua yeye yuko salama. Akashangaa Adolf Hitler ameanza kudina wa Afrika, akajua yeye yuko salama.
Akashangaa Adolf Hitler ameweza kulinda Wachina na kila yani kufukuza watu wote ambao sio Wajerumani, akijua yuko salama.
Mm.
Baadaye Adolf Hitler alianza kulinda Wajerumani wenyewe.
Eh. Mm.
Sasa unataka kumfuta Elon Musk au Afrika? Elon Musk kwa Afrika ni kwao huko.
Ndo hapo sasa.
Yule si Myahudi yule, kwao huko Afrika huko. Kwao wapi huko Afrika? Yeye mwenyewe Trump ni Marekani yule, yule si Mjerumani. Kwa si Wayahudi wa Ujerumani wale, Marekani wa wapi yule?
Eh.
Eh?
Aha.
Yule sio Mjerumani. Trump ni Mjerumani, sio Marekani. Isipokuwa ni ubaguzi ambao umepitiliza.
Eh.
Mwakilembe kwa nasema hivi, nikusomee lengo la Marekani kwa miaka ya sasa hivi.
Mhm.
Utawala Trump unasimamia nini? Na ndio maana umefuta shirika la misaada ulimwenguni, umefutwa mbali. Kwa sababu gani? Sasa hivi Marekani haiamini katika misaada.
Mm.
Hamna cha bure.
Mhm.
Hauna cha bure. Eti nimeleta amani Kongo. Kuna amani Kongo?
Ndo amesema.
Sikiliza Mwakilembe.
Eh.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ametangaza rasmi kufungwa kwa mipango yote ya misaada ya kimaendeleo iliyokuwa ikisimamiwa na shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani USAID.
Mhm. Mm. Mhm.
Si unaelewa hapa?
Eh.
Yaani Mwakilembe, dunia nzima imefungwa.
Mm.
Shirika hili Mwakilembe lilifanya Marekani ikubaliki, iheshimike, ilifanya Marekani kujenga uhusiano mzuri na mataifa mengi ulimwenguni.
Mhm. Mm.
China anapambana kujenga uhusiano wa kidugu, wa kiuchumi, kidiplomasia na mataifa mbalimbali ulimwenguni. Trump ndo anafunga sasa uhusiano na mataifa mengine mbalimbali.
Mm.
Ndugu yake Kim Jong Un aliwahi kumwambia kaka yake Kim Jong Un, mjomba wake aliyefahamika kama Kim Jong Nam,
Mm.
ambaye aliuawa mwaka 2017 huko Kuala Lumpur, Malaysia. Aliyemuua ni Kim Jong Un kwa hofu ya madaraka na utawala. Yule jamaa kabla hajafa alimwambia hivi, alimwambia Kim Jong Un, ndugu yangu, usijifungie kwenye chumba cha kifo.
Mm. Mhm.
Marekani inajifungia kwenye chumba cha kifo.
Mm.
Baadaye ya kuboresha diplomasia ulimwenguni yenyewe inaharibu. Sasa Kongo ipo hivi. Katika mabadiliko hayo makubwa ya sera za nje, Rubio amesema kuwa kuanzia sasa misaada ya nje ya Marekani itasimamiwa na moja kwa moja na Wizara ya Mambo ya Nje kwa kuzingatia misingi ifuatayo: biashara badala ya misaada.
Mhm. Mm.
Siku hizi ni biashara na sio misaada tena.
Mm.
Kongo nchi imeuzwa.
Mhm.
Felix ameuza Kongo Mashariki, na Felix ndo anayetaka kuigawa Kongo Mashariki. Maana ni kwamba Rwanda ameshinda vita hivi kwa njia moja ama nyingine.
Mm.
Wakongomani mmeendelea kudanganywa na kurubuniwa kwa kipindi kirefu. Simameni Wakongomani, amkeni. Mbona Kongo vipi Mwakilembe? Kongo ikoje? Mwalimu wewe, mimi nisikaongea sana mwalimu. Mimi naomba nikushukuru bwana.
Haya, asante sana.
Naomba nikushukuru bwana Kongo, naomba nikushukuru, nisije nikaongea sana kuhusu Kongo.
Haya.